Nilipoolewa mchungaji wangu akasema, mwanangu, tumeshazoea mfumo makanisani, wakati unapoolewa uitwe kwa jina, yani Jessica awe kwa jina la Jessica Boniface Magupa, atoke kwenye Honole, mfumo huo.
Mfumo huo. Sawa, ndio.
Hapo tunaongelea mapokeo ya kidini, si kwamba Biblia inasema, mapokeo ya kidini ya wazee wetu.
Sawa sawa. Okay.
Sasa niko anda lile kanisa, ikabidi nisikie ambacho anasema baba, na nikaweza kutoka kwenye jina la mzazi wangu.
Ndio. Ndio, kenda.
Nakumbuka Boni Magupa uliwahi kunipokea pale Praise Power nikiwa na hilo jina la kwangu na mzazi wangu, lakini niliporudi nikaambia Bwana, futa kwenye mafaili, andika Martha Baraka, nimeolewa sasa hivi.
Okay. Ni kweli kabisa. Kumbukumbu zipo. Ndio. Kweli. Ya, ni kweli.
So ni kitu cha muhimu mtoto wa Boniface Magupa, mtoto wa Martha aitwe kwa jina la baba yake mzazi aliyemzaa.
Okay, sawa sawa.
So mtoto wako Magupa, mtoto wangu akiolewa, haimaanishi yule mwanaume anaoa ule ukoo wote.
Sawa sawa.
Hapana, amemuoa yule dada.
Maana nitaka nikuulize kwenye maandiko kama labda kuna andiko la mke akiolewa na
No, maandiko hayapo, hayapo. Ndio nimesema mapokeo, yani mapokeo sio maandiko, yani ni wale walioanza, walianzaje, ule mfumo ndio unatembea.
mapokeo. Okay. Okay. Sawa. Chap chap.
Ni mengi umetenda kwangu, kuhesabu siwezi. Mengi umetenda kwangu, binadamu wasingeweza. Baba,
Asante Mungu kwa wema wako, milele nitaimba kwa wema wako Baba. Watenda mabaya walipokuja wanile nyama yangu Bwana, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wote wakaanguka. Asante Mungu kwa wema wako, milele nitaimba kwa wema wako Baba.
Ni mengi umetenda kwangu, kuhesabu siwezi. Mengi umetenda kwangu, binadamu wasingeweza. Baba, ni mengi umetenda kwangu, kuhesabu siwezi. Mengi umetenda kwangu, binadamu wasingeweza. Baba, wema, wema, wema wako, wema wako Mungu umenifunika. Wema Baba, wema, wema, wema wako, wema wako Mungu umenifanya niwe na heshima. Wema wako Bwana, sikustahili ila ni wema, wema wako Mungu, na kushukuru kwa wema wako Bwana.
Kuna waimbaji wanajiongeza rangi. Kuna waimbaji uso mwingine, mikono mingine.
Mungu wa Israeli.
Kuna waimbaji wanajichubua ili wawe na muonekano mzuri.
Yes.
Ni sawa?
Kujichubua si sawa, kwa sababu ni kama hali ya uharibifu wa kuiharibu ngozi yako.
Okay. Oh yeah.
But huwezi sasa kumfunga huyo mwimbaji umenielewa? Kwa sababu huyu mwimbaji yani ni dada fulani anaitwa kwa jina lake, ametoka kwenye familia fulani, kuna namna anapenda, labda sijui ning'ae kidogo niwe hivi, lakini Biblia haijaongea kuhusu hicho.
Okay. Sawa. Okay. Oh yeah.
Lakini yani ukienda tu kiafya ni uharibifu wa maisha ya kwetu kabisa.
Okay. Na kuna maeneo yanagoma kuchubika.
Hiyo iko hivyo, hiyo iko hivyo.
Yeah.
Yani utaenda mwisho wa siku anayejua atagundua hapa kuna natural imetoka sehemu.
Hatari. Na kuna moja kati ya waimbaji wa gospel aliwahi kuweka hata hadharani kwamba jamani, mimi nilikuwa najichubua, nimeacha.
Mambo kama hayo. Nimeacha, ameona madhara.
Akaona madhara.
Ndio nimesema ni uharibifu wa miili yetu.
Okay.
Yani tu mbali kwamba labda pengine Mungu hapendi, amekuweka na rangi na unaleta rangi nyingine, lakini hata kiafya ni uharibifu.
Okay. Kwa hiyo wewe hiyo ngozi yako siku zote naona iko hivyo hivyo tu, yani
Nafikiri tangu umenifahamu yule Masa yule wa lile jina nilipoingia pale Studio. Sijui kama umeniona nimekuwa Mzungu.
Hamna, hauko edited.